Asiwe fisadi, kiongozi wa kanisa asiwe fisadi, wala mtu wa rushwa ama mdokozi. Usiwe mtu wa rushwa wala mdokozi. Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8. Bwana apewe sifa. Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: vivyo hivyo shemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu. Usipende fedha ya aibu, usipende rushwa. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 2. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 2, Biblia inasema, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Bwana apewe sifa. Haya maandiko yanakataza kiongozi usipende rushwa, usipende ufisadi, lakini usipige kamnyweso. Unanielewa? Nilikuwa nafundisha ule usharika mmoja kule Old Moshi, wakasema, bwana mchungaji, tunakushukuru sana, umefundisha vizuri na ukasema tusitumie pombe. Nikasema ndio. Wakasema hebu fungua Mithali 31 mchungaji. Nikafungua Mithali 31. Wakaniambia, ehe, umepata hapo? Nikamwambia nimepata. Wakaniambia hebu soma ule mstari wa 6. Nikasema haya. Nikaanza kusoma. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Wakasema ehe. Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Anywe akasahau maskini wake, asikumbuke tena taabu yake. Wakaniambia sasa mchungaji, hilo si neno la Mungu. Mbona unapingana na neno la Mungu mchungaji? Nikamwambia hili sio neno la Mungu. Hili sio neno la Mungu. Wakaniambia neno la nani? Nikamwambia tuanze ule mstari wa kwanza. Wakaanza maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Nikamwambia kwa hiyo hayo ni maneno ya mama mfalme. Mstari wa pili, ni nini mwanangu, tena ni nini mwana wa tumbo langu, tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wa uharibu wa ufalme. Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai kabisa wafalme, hakuwafai kabisa wafalme. Ukiona kitu kwenye communication skills, ukiona kitu kimerudiwa mara mbili, maana yake ni msisitizo. Wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo, wasije wakanywa wakasahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Nani anaongea? Mama. Huyu mama alipata shida kwenye kupata uzao. Kwa hiyo akaweka nadhiri na Mungu wake. Akasema, Mungu, kama utanipa mtoto, huyu mtoto na awe mfalme. Akaweka nadhiri, akaweka agano na Mungu. Na kweli akapata mtoto, na alipomzaa yule mtoto kweli akawa mfalme. Sasa yule mama akapiga mahesabu, akaona jinsi ambavyo wanawake wamekuwa kirampas kwenye maisha ya wafalme wengi. Akaona huyu mtoto wangu anaweza kaja kuharibiwa maisha yake na wanawake. Akapiga mahesabu, akaona jinsi pombe zimeharibu future ya watu wengi. Akaona huyu mtoto wangu pombe zitakuja kumharibu. Wanawake ni watu wazuri sana, si ndio? Lakini mama Lemueli, mama mwenzao, anasema wanakula nguvu. Akasema usimpe mwanamke nguvu zako. Yaani mfalme ukikaa vibaya, wanawake watakula nguvu zako. Ina maana kiongozi yote wa kanisa akiwa mtu wa kupenda wanawake, kuna nguvu anapoteza. Nguvu gani? Nguvu za kimaamuzi. Hekima ya kuongoza inapotea, kwa sababu mwanamke anaweza kukwambia, "Imbo, huyu si mumtenge, si mtoe tu kundini huyu."
Mchepuko wako amekwambia mtoe mwenzako kundini, na unaenda unamtoa. Unaenda kwa mchungaji unasema, mchungaji tumtoe kundini yule mama hafai kabisa. Lakini hayo maamuzi sio ya yule baba. Kwa hekima alionayo na neema Mungu aliyoweka juu yake, yule baba hawezi kuamua hivyo. Lakini ile nguvu yake ya kuamua imekamatwa na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke amegundua hicho, anataka kumsaidia mtoto wake, anamwambia hii chunga na wanawake. Akamwambia na ukifanikiwa ukishinda hilo la wanawake, kuna lingine kubwa tena zaidi, pombe. Ukiwa mtu wa pombe huwezi kuwa mfalme. Ukiwa mtu wa pombe huwezi kuwa mtu mkuu, kwa sababu utapindisha sheria, na ukipindisha sheria unakataliwa. Alafu ndo akaendelea pale akasema, bwana wewe pombe, acha mafukara waendelee kunywa pombe, acha mahohehahe waendelee kunywa pombe, watu ambao hawana future waendelee kunywa pombe, wafe na matatizo yao. Kuona wewe kama unataka kuwa fukara, kunywa pombe. Kama unataka kuwa hohehahe, kunywa pombe. Kama unataka kuwa mjinga mjinga, kunywa pombe. Ndio tafsiri ya hili neno. Wazee wa kanisa mnanielewa? Kwa hiyo mtagonga kamnyweso. Mama nani ananiangalia hivi ananipimia. Okay. Mama nani unanifurahisha.